Sifikiri Kajala aligundua yeye. Dada yake Kajala ndo alienda kupelekewa ujumbe, kwa sababu Paula baada kufanya communication na Harmonize akaenda kwa dada yake Kajala. Paula alivyoenda kumuonyesha mama yake mkubwa zile message, ikawa rahisi kufikisha ujumbe moja kwa moja kwa Kajala. Mila ama ndazima kwa mama yake mkubwa Paula, ilibidi akae na zile information kwanza, atulie, angalia ataziattack vipi. Amekosea kumpelekea zile taarifa moja kwa moja Kajala, ambao Kajala kwake zimemfanya achukue maamuzi magumu. Nikumbushe, Harmonize aliondoka usiku saa 8. Baada ya zile kashikashi kutokea saa 8 usiku aliondoka. Na Harmonize alimwambia simple and clear, kama umeamua mimi niondoke, mahusiano yaishe, sawa. Na Harmonize alikuwa jenda na gari, akamwambia naomba niitie Uber niweze kuondoka. Baadaye Kajala kwa jazba kubwa akamwambia chukua ufunguo, chukua crown yako chini. Akamwambia hapana, gari nilikununulia mimi kwa moyo wangu. Gari nilikununulia mimi kwa moyo wangu kama wapenzi. Ukinipa hapa niondoke nako kwa sababu ya maisha, mapenzi yameisha, mimi unataka nionekane vipi? Au ndani ya nafsi yako unataka nionekane mwanaume aina gani? Akamwambia naomba niitie Uber kwa sababu mimi kwenye simu yangu sina application ya Uber. Kwa hiyo ita kama unaweza kuniitia Uber, niitie Uber ili niweze kuondoka. Mind you, saa 8 usiku. Kwa Kajala angeweza kusubiri mpaka asubuhi yule bwana aondoke. Aliondoka na ufunguo wa gari kwa sababu alikuwa hana njia ya kutoka pale kurudi kwake. Kwa hiyo aliondoka na gari. Na baadaye alitaka kuirudisha gari lakini Kajala alikataa. Kwa hiyo tayari Kajala ndani ya nafsi mwake anaonekana ana hasira, which sio dhambi. Lakini pia na Harmonize naye kakosea kuchati na mtoto, kufanya mawasiliano na mtoto wa mpenzi wako. Yaani yule ni mkubwa, hakupaswa yeye kufanya naye conversation kwa sababu yeye tayari alisha act kama mzee.
Conversation.
Lakini mbona Harmonize aliwahi kumfumania Kajala na messages zinazidi za conversation na mtu mwingine kupitia Paula? Lakini ulisikia Harmonize aliziongea? Kwa sababu Harmonize akisema aongee alivyomfumania Kajala, hata wakati wapo Chato. Unajua Chato Harmonize kuna kitu alikigundua kwenye simu ya Kajala.